Nahodha katika meli, idara yake ya unahodha inakuwa na watu angalau watatu. Kwanza afisa mkuu au kwa Kiingereza chief officer, pili second officer na third officer. Yeye anawaamini wale wanaokata ticket kwamba itakapotimia ile idadi ambayo wameambiwa wataacha kukata ticket. Otherwise nahodha hahesabu watu. Kwa hiyo anategemea watu wake wa ofisi yake wanaokaa pale mlangoni na kucheki hao wanaoingia wana ticket, kama zimekatwa tiketi zinazostahili, hiyo ni sawa sawa.
Nini kifanyike ili kuweza kuzuia ajali ambazo kwa Tanzania sasa inaonekana kama kutaka kushamiri, tofauti na wenzetu ambao tunatumia nao ziwa Victoria kama Kenya na Uganda?
Kwanza vitu viwili vikubwa ambavyo mimi nadhania vikifanyika vitapunguza sana athari za matatizo kama haya. Cha kwanza ni ule usimamizi wa meli zote zenye bendera ya Tanzania zingekuwa chini ya usimamizi wa mamlaka moja, kama ilivyo Maritime Authority iliyoko Kenya, iliyoko South Africa. Hapa kwetu kuna Maritime Authority mbili, bara kuna moja inaitwa TASAC, Zanzibar kuna Zanzibar Maritime Authority. Sasa huu mtindo huu sio mzuri, hilo la kwanza. La pili, kuwe na Coast Guard, kitengo maalum cha kuhimili mambo kama haya yakitokea. Nchi za wenzetu wenye Coast Guard, usiku na mchana Coast Guard inaokoa watu. Sisi tumesikia juzi kwamba usiku ilibidi waache kuokoa watu mpaka wapate mwanga wa jua. Sasa kwa kweli hii sio vizuri.
Kwa mujibu wa vyombo vinavyofanya safari zake majini, ni sheria gani zinafaa kufuatwa wakiwa baharini?
Mpaka sasa sheria ya Maritime Merchant Shipping Act ya bara na Maritime Transport Act ya Zanzibar imeingiza mkataba mpya wa kimataifa wa kuepusha ajali baharini, kwa kifupi inaitwa SOLAS Convention ya mwaka 74 ambayo imefanywa marekebisho. Kwa mfano, kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 2002 ishafanyiwa marekebisho kimataifa mara 40. Kwa hiyo kila panapotokea ajali tunajifunza kitu, tunarekebisha sheria. Sasa sisi tuna wataalam. Kwa mfano, chuo kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute kina mpaka naval architectures, kuna master marina mpaka wamestaafu, kina Captain Mokiwa, kina nani wapo. Ukienda kwenye vyuo vya nje, mimi nilisoma Uingereza wakati fulani mwaka 81, walimu wanaofundisha pale ni retired people ambao wamesafiri majini zaidi ya miaka 30 na ndio wenye experience na ndio wenye nani ujuzi mzuri. Sisi tunawaondoa watu waliofikisha kwamba na miaka 60 anastaafu. Huo ndio wakati wake mzuri wa kufundisha vijana namna ya kuokoa maisha baharini.